Hujambo na karibu sana mtazamaji katika kipindi maalum. Lengo la kipindi hiki ni kuangazia zaidi mafanikio yaliyopatikana baada ya serikali kufungua masoko madogo na soko kuu la madini katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Mkoa upo katika latitude kati ya 7 na 9 hadi 31 kusini mwa ikweta na longitude kati ya 32 na 35 mashariki mwa Greenwich. Mkoa wa Mbeya unapakana na mkoa wa Songwe kwa upande wa kusini na Malawi kwa upande wa mashariki, Tabora na Singida kwa upande wa kaskazini, ambapo upande wa mashariki mkoa wa Mbeya unapakana na mkoa wa Iringa. Lakini pia mkoa huu umezungukwa na mandhari bora na safu za milima, mabonde pamoja na misitu mikubwa na midogo ya kijani, hali inayofanya wageni wengi kuita mkoa huu wa Mbeya Green City. Sanjali na hilo, mkoa huu una viwanda na masoko makubwa kama vile Mwanjelwa. Wilaya ya Chunya ni moja ya wilaya zinazounda mkoa wa Mbeya, nyingine ni Kyela, Mbarali, Mbeya na Rungwe, ambapo wilaya ya Chunya ina jumla ya vijiji 43 na kata 20 zinazoifanya wilaya hiyo, ambapo awali ilikuwa ikijumuisha wilaya ya Songwe kabla ya kugawanywa mikoa. Kwa mujibu wa sensa ya watu nchini iliyofanyika mwaka 2002, wilaya ilikuwa na watu 206,615. Taarifa mbalimbali nchini zinaonyesha tangu serikali kuanzisha ufunguzi wa soko la madini katika mikoa inayochimba madini kumekuwa na ongezeko kubwa la makusanyo yakiwepo madini ya dhahabu. Lakini baadhi ya sababu zilizotajwa kwa ongezeko hilo ni pamoja na ufunguaji wa masoko madogo na makubwa, ambapo wachimbaji wadogo wamekuwa wakiuza dhahabu wao wenyewe katika masoko yaliyoidhinishwa na serikali. Wilaya Chunya ni moja ya wilaya inazoitikia wito kwa kufungua masoko madogo katika kata za Makongorosi, kata ya Sangambi na kata Itewe na soko kuu lililopo Chunya mjini. Mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Priska Mahundi amesema tangu kufunguliwa kwa soko kuu na masoko madogo ya madini zaidi ya shilingi bilioni 9 zimekusanywa katika wilaya yake kutokana na mauzo ya dhahabu.
Wilaya ya Chunya ni eneo mojawapo ambalo kwa hakika dhahabu inapatikana kwa wingi, na kwa kipindi hiki cha kuanzia mwaka 2019 mwezi wa 5, baada ya agizo la Mheshimiwa Rais tuweze kufungua masoko ya dhahabu, wilaya ya Chunya tumefungua soko kuu la dhahabu ambalo pale wanapatikana madila zaidi ya 10 ambao hawa sasa wanaweza kukusanya dhahabu hii kwa pamoja na kuweza kulipia mrabaha kwa ajili ya serikali kuu, lakini vile vile inatupa sisi mapato ya ndani kwenye halmashauri yetu ya 0.03 ya ile mrabaha wa serikali. Baada ya kufanikiwa kufungua soko hili kwa miezi kuanzia mwezi wa 5 mpaka Disemba ya 2019, tumefanikiwa kuchangia mapato ya mfuko mkuu wa serikali zaidi ya bilioni 9. Na kwa halmashauri mkurugenzi ameweza kupata mapato zaidi ya milioni 400 kwa miezi hii michache tu toka tumeweza kufungua soko. Kwa hiyo baada ya hili tukaweza kufikiri tuweze kuendelea kudhibiti upotevu na wale wadanganyifu wachache ambao walikuwa wakisafirisha dhahabu hii bila kufuata utaratibu, lakini kwa wale wengine pia wakipeleka nje ya nchi bila kufuata utaratibu, wote tumeweza kuwadhibiti kwa kuanzisha masoko madogo madogo kwa maana ya brokers. Brokers nao tumeweza kuwapa elimu ya kutosha, wamefungua masoko madogo katika maeneo yao karibu na maeneo ya machimbo. Kwa hapa Chunya tuna soko dogo la dhahabu pale Makongorosi ambalo kwa hakika linafanya vizuri sana, nalo linachangia kwa sehemu kubwa sana kuona ile dhahabu iliyokuwa inapotea sasa yote inakuja sokoni. Lakini vile vile eneo la Matundasi pia tuna soko na wao wanaendelea kufanya vizuri, japo hawa kidogo bado hawajaimarika sana, wapo wachache na pia ni wale wenye mitaji midogo. Lakini vile vile Itumbi napo pana population kubwa ya uchimbaji, hivyo dhahabu pia ni nyingi. Lile soko lina brokers wa kutosha na wale brokers wa kule angalau mitaji yao pia ni mikubwa, kwa hiyo uchangiaji wao katika soko kuu hapa la dealers kwa kweli ni mzuri na ndio unaosababisha kupandisha kiwango cha mapato ya serikali. Kwa hapa Chunya makao makuu pia tuna soko kubwa tu la brokers. Kwa Kwa hiyo Chunya makao makuu kuna soko la brokers, lakini kuna soko kubwa la dealers. Hawa brokers nao bado wanatusaidia vizuri kuona kwamba upotevu tunaweza kuudhibiti kwa sehemu kubwa, na ndio maana tunaona mapato sasa tunayoyapeleka serikali kuu kama mrabaha pia yamepanda kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo hapa Chunya mjini pia brokers wako vizuri, wapo zaidi ya 20 na soko pia jengo ni kubwa, kwa hiyo shughuli zao zinakwenda vizuri kabisa. Lakini pia tuna soko lingine eneo la Godima, hawa bado wadogo na mitaji yao pia ni midogo, lakini wanatusaidia kukusanya ile dhahabu ndogo ndogo, pointi 1, pointi 2, ambayo kwa wao pale kijijini pointi 1 ya dhahabu wanauziana 8,000. Yule akishaikusanya kwa wingi akapata angalau gramu 200 300, basi analeta kwenye soko kubwa kwa dealers, na wao wanaendelea kufuata utaratibu namna ambavyo sheria inawataka. Lakini tukiondoka Godima, tuna soko lingine liko Sangambi. Pale Sangambi wao pia soko ni kubwa na brokers wa pale wana mitaji ya kutosha. Kwa hiyo na wao pia wanasaidia vizuri soko kubwa hapa la dhahabu ambalo sasa wanakuja kuwauzia hawa dealers ambao wengi wao huwa wanakwenda kuuzia Dubai na wengine wanaenda South Africa, lakini wengine pia wanauza hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa wilaya ya Chunya tuna masoko 7. Moja ni soko kuu ambalo linakuwa na wale wanunuzi wakubwa ambao tunawaita dealers, lakini vile vile tuna masoko 6 ambayo ni madogo madogo ambao wanunuzi wake wanaitwa brokers. Lakini pia mipango mikakati ya kuona kwamba tunaendelea kuwasogelea wachimbaji wadogo kule waliko maeneo kama Mererani, Shoga, nako tayari tunaendelea kufanya utaratibu wa kupata soko la brokers. Ninaamini katika mwezi huu wa pili tutafungua soko lingine la brokers maeneo ya Shoga kwa ajili ya kuchukua dhahabu inayopatikana maeneo yanayoitwa Mererani. Lakini vile vile kamati ambayo tumeiunda wilayani hapa ambapo mwenyekiti wake ni afisa tarafa wa hii tarafa ya Kiwanja, pia nimeshawaagiza wanaelekea maeneo yanaitwa Ifumbo, na kule nako tunatarajia kufungua soko lingine la brokers. Kwa hiyo tayari tuna mipango ya kuona kwamba tunakuwa na masoko 8 madogo kwa ajili ya brokers, wale wanaonunua moja kwa moja kwa wachimbaji wadogo wadogo. Lakini tuna soko moja kubwa ambalo sasa linafanya tunakuwa na masoko 9 kwa ajili ya ununuzi wa dhahabu. Pamoja na jitihada hizi zote za serikali ya wilaya tunazozifanya, pamoja na ushirikiano mzuri wa kiongozi wetu mkuu wa mkoa, lakini bado kuna wajanja wachache ambao hawataki kwenda kununua dhahabu sokoni. Wengine wanasingizia kupunguza competition, wanavyoshindana brokers na brokers, wanawafata wale wachimbaji kule maeneo yao ya uchimbaji, lakini hii ni uvunjifu wa sheria ambayo inawataka wanunuzi wote wakae kwenye senta moja ili waweze kununua. Kwa hiyo nipende kutoa rai kwa wale brokers wote wanaonunua dhahabu nje ya masoko kuacha mara moja tabia hiyo, kwa sababu ni uvunjifu wa sheria. Na wakati wowote mwezi huu wa pili nitakwenda kufanya operation hasa maeneo ya Sangambi ambapo ndio wengi bado wamekuwa na utovu wa nidhamu kwa kuvunja sheria na kwenda kununua dhahabu hii kule kwenye machimbo na kutosubiri sokoni kwa pamoja. Kwa hiyo napenda kutoa rai ili tusichukue hatua za kumpa mtu fine ambayo atajikuta analazimika kupoteza mtaji wake mdogo alionao ameutafuta muda mrefu. Basi washike sheria ya kununua madini sokoni na si vinginevyo.
Kutokana na ongezeko la makusanyo ya mauzo ya dhahabu katika masoko madogo na soko kuu, halmashauri ya wilaya Chunya imekuwa ikinufaika sana na mapato yanayotokana na gawio ambalo limekuwa likiongezeka siku hadi siku, kama anavyobainisha mwenyekiti wa halmashauri hiyo Bosco Mwanginde.
Nizungumzie swala la halmashauri ya Chunya jinsi ambavyo imenufaika na soko la dhahabu tangu hapo ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli alipokuja kutembelea wilaya ya Chunya na akaagiza kwamba tufungue soko la dhahabu mara moja. Kwa hiyo viongozi wa mkoa na wilaya walichukua hatua mara moja na kuanzisha soko la dhahabu Mnamo mwezi Mei mwaka jana. Nafikiri tulipoanza ilionekana kama ni jambo ambalo haliwezekani, lakini nashukuru kwamba kwa usimamizi wa viongozi wa ngazi ya wilaya na mkoa tumeweza kufanikisha kwa kiasi kikubwa sana, ambapo kila mmoja katika halmashauri au katika wilaya hatukutegemea. Mfano, katika halmashauri yangu tumepata zaidi ya shilingi milioni 400 kwa kipindi cha miezi karibu 7 6, kitu ambacho wala kwa kipindi hicho cha nyuma tulikuwa hatuwezi kuzipata. Kwa hiyo ni fedha ambazo tulizipata nje ya bajeti kulingana na jinsi ambavyo soko lile lilivyofunguliwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kunufaika kwa halmashauri tumenufaika mara pakubwa sana, kwa sababu ni fedha ambazo hazikuwekwa kwenye bajeti lakini tukazipata na tumetumia katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya wananchi.
Godson Kahimanda ni afisa madini mkazi wa wilaya ya Chunya. Amesema licha ya kutoa elimu, pia wameendelea kushirikiana na wananchi kuzuia utoroshwaji wa madini katika wilaya ya Chunya.
Kweli masoko haya ya madini yamekuwa na mafanikio sana kwenye sekta yetu hii ya madini. Kweli tumeona sekta ya madini namna inavyoongeza mchango katika pato la taifa kwa kuanzishwa kwa haya masoko yote ya madini. Kwa mfano soko letu la madini Chunya, tangu tumeanza mpaka sasa, tukichukua takwimu za kuanzia mwezi Mei tulipofungua mpaka mwezi Disemba 31, tayari serikali imeshaingiza mapato ya shilingi bilioni 9.5 kutokana tu na hili soko la madini kuwepo. Na sasa hivi sasa tumefungua masoko mengine madogo ya madini, kwa maana yale ambayo utakuwa na wanunuzi wadogo wa dhahabu, yako masoko 6 sasa. Yale pia yatakuwa ni masoko ambayo yatakuwa yanalisha soko kubwa la madini. Kwa hiyo tunategemea tunapoendelea mbele makusanyo yataongezeka zaidi, kwa sababu tayari wananchi wameshahamasika na wameona umuhimu wa haya masoko, kwa sababu ya ile bei ambayo iko pale sokoni ni bei elekezi ya serikali, bei ambayo huko nyuma hawakuwahi kabisa kuwa nayo. Sasa wanafurahia kwamba mtu anaweza akachimba, anajua na uhakika wa kuuza dhahabu yake. Lakini pamoja na hapo pia zipo changamoto ndogo kwa wale wachache ambao bado hawajapata uelewa. Ndio maana tunaendelea kama wasimamizi wa sekta kwenye eneo hili kutoa elimu ili wote waweze kuhamasika, hata wale ambao bado wana kaukorofi, bado hawajahamasika sana, wanaofanya biashara zao nje ya masoko, ambao tayari tumeshachukua hatua kwa baadhi ya maeneo. Tumefanya operation nyingi mno kwa ajili ya kuzuia hilo, lakini bado tunaendelea kufanya operation zaidi ili tuhakikishe mwishoni kila mchimbaji, kila mfanyabiashara wa madini anafanya biashara yake ya madini kwa mujibu wa utaratibu na kwa mujibu wa sheria. Yaani madini yote yanauzwa pale sokoni. Kwa hiyo tunaendelea na hilo zoezi na tunaamini tutafanikiwa, sababu tumeona wengi wamehamasika sana sana.
Ni kweli kwenye wilaya yetu ya Chunya tuna masoko 6 kwa maana ya senta zile za ununuzi wa dhahabu. Kwanza kabla ya hapo, naomba nitoe shukrani zangu kwa Wizara ya Nishati na Madini kupitia Waziri wa Madini. Mara baada ya kuanzishwa haya masoko ya dhahabu, kweli mapato hata kwenye halmashauri yetu yameongezeka, na kwenye tawi langu kwa maana senta yangu ya Sangambi, tangu soko limeanza kwa mara ya mwisho mpaka mwezi Disemba ununuzi wa dhahabu ni karibu kilo 20. Ingawa kuna changamoto mbalimbali za baadhi ya wanunuzi wa dhahabu kutonunulia dhahabu kwenye eneo ambalo serikali ya kata tumetenga. Naomba sasa kupitia vyombo hivi vya habari kutoa rai kwa wachimbaji wenzangu wote kwamba serikali ilikuwa na maana yake ya kuanzisha hizi senta. Niwaombe sasa, kama kulikuwa na tabia hiyo ovu, waache mara moja, wakusanye dhahabu zao na ziuzwe kwenye soko. Kwanza kuna faida kubwa ya kuuza dhahabu kwenye soko, na ukiangalia rekodi tu ya dhahabu kwa maana ya bei, hakuna wakati mwingine wote ambapo bei ya dhahabu imepanda, lakini kwa baada ya kuanzishwa hii masoko ya dhahabu tumeona bei inakwenda juu mpaka gramu unapata zaidi ya 100,000 kwa gramu, kitu ambacho huko nyuma ilikuwa haijawahi fikiwa. Niwaombe sasa, pengine kabla kamati ya ulinzi na usalama haijapita kwenye vitongoji na vijiji kusaka watu wote ambao wanatorosha dhahabu, niwaombe tu kama kiongozi wao, dhahabu zote wanazopata waziuze sokoni, na wale pale madealers ambao wananunua pale sokoni wazipeleke basi kule Chunya ambako kuna senta kubwa ya kanda.
Mtazamaji wa makala hii, unaona ni jinsi gani kwa sasa dhahabu imeanza kubadilisha sura ya wilaya Chunya. Ni kutokana na wananchi kuamua kuwekeza miradi mbalimbali katika wilaya hiyo, zikiwemo hoteli za kisasa, shule na kumbi za starehe ambazo kuongeza fursa za kiuchumi na kufanya mzunguko wa fedha kuwa mkubwa. Makala hii imeandaliwa na Ezekiel Richard Kamanga, kuhaliliwa na Joseph Mwaisango na Rashid Mkwinda, na kusoma kwako nami Martha Aule. Asante.